Lakini kukaa, walipofunga goli wakashangilia, nikamwambia mmeshindwa masharti, ondokeni. Kweli polisi wakaja wakawachukua wakaondoka kwa amani na salama, lakini hatufanyi zaidi ya hapo, hatulipizi kisasi. Hakutulea hivyo Mwalimu Nyerere. Kwa maana hiyo sasa, twendeni pamoja, tushikane, tusaidiane, tuweze kushinda mechi zote, tuandike historia kama alivyosema katibu, mwaka huo huo AFCON, mwaka huo huo CHAN na World Cup qualify. Tushike nafasi ya juu kwenye kundi letu, twende World Cup. Inawezekana kama tumecheza na Algeria, kama tumecheza na Senegal, anatufunga kwa tabu. Nini Tunisia, nini Libya? Tusiende na dharau, tunawaheshimu wapinzani, lakini tuhakikishe tuna qualify tuende Qatar. Jamani, hakuna outing nzuri kama hizo. Tulikula raha pale Cairo, ilikuwa raha. Na tungekuwa wengi nadhani ingependeza sana. Sasa lakini kabla sijamaliza, katibu, mtaniwia radhi na watu ambao kwa kweli itabidi tuwashukuru. Serikali obvious, John Joseph Pombe Magufuli tengeneza mazingira mazuri kabisa kabisa kabisa, mazingira wezeshi, na ndiyo maana mara ya mwisho kama kuna aliyechukia achukie, nilimshukuru sana katibu, alikuwepo Angetile, msifikiri kwamba sikumuona, lakini nikasema ni TFF ya kwanza ambayo tunafanya nayo kazi kwa karibu. Kumbukeni hizi press kama hizi yaitwa Karigo zilitokea lini? Jamani, tulikuwepo wote? Kabomba tulikuwepo? Mnyonge mnyongeni haki yake. TFF hii inafanya kazi kwa karibu sana na wadau wote. Ndio maana tumepiga chai ya hatari kabisa, kwa sababu wanathamini michango yetu na wanatuthamini. Nimekuwa katika ushangiliaji na waambie ni tangu miaka ya 90, lakini hakuna siku nimewahi kuitwa nikaambiwa kuna press inatakiwa uhamasishe Watanzania waje kushangilia. Hilo si jambo kubwa. Kwa hiyo naishukuru kwa dhati na nashukuru sana kwa namna ya pekee TFF ya mara hii, kwa kweli basi yani sijui tufanyeje, lakini kwa kweli wamefanya kazi ambayo hatujawahi kuiona huko nyuma. Lakini mkuu wa mkoa Mheshimiwa Makonda amekuwa karibu na sisi. Kwa mfano sisi washangiliaji tumepata pasipoti 30 kubwa kwa sababu yake yeye. Yeye ndio mwenyekiti wa ile kamati, aliidhinisha tukapewa pesa zile, tukaenda kupewa pasipoti na akatuelekeza kule immigration, tukapata ushirikiano wa hali ya juu, na hao vijana wamezitumia hizo pasipoti. Kenya walikuwepo, juzi Burundi walikuwepo, na wamefanya kazi ya ushangiliaji kwa dhati kabisa. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Paul Makonda na kamati yake, lakini pia hiyo kamati tusimsahau Bwana Haji. Mimi nikimtaja kuna watu wengine wananuna. Bwana Haji naye anafanya kazi kubwa jamani. Haji anafanya kazi kubwa sana na anashirikiana kwa karibu na mkuu wa mkoa na TFF, na ndio maana haya mambo yanapatikana. Lakini nimshukuru kwa pekee kabisa, namna pekee Bwana Clifford Ndimbo. Clifford Ndimbo yeye ndiye aliyesafiri na washangiliaji wetu kama kiongozi wa msafara kutoka TFF, sababu mkienda kwa shughuli za mpira hamwezi kwenda bila kuwa na mwakilishi kutoka TFF. Walipata matatizo basi kidogo lileta mushkeli. Unajua ni vitu vya kutengenezwa na binadamu vinaweza kufanya tatizo mahali popote. Angekuwa ni mtu mwingine, hao watu wangu ninaowajua sitawataja hapo, basi lilipoharibika tu pale ni Bujumbura, kama kilomita 50 kutoka Bujumbura, yule Ndimbo angechukua ndege akawaacha wale vijana pale. Lakini Ndimbo hakuwaacha wale vijana, amehangaika nao siku mbili Bujumbura. Mnajua ameingia jana asubuhi eh? Tangu mechi ni jana asubuhi ndio wamefika, lakini hakuwahi kumpigia mtu yoyote simu zaidi ya kunipigia mimi simu na kuniambia, mwenyekiti, tuko salama, tunaendelea, tutavumilia yote kwa sababu ni kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo Clifford Ndimbo alifanya kazi kubwa sana, naomba nimshukuru kwa dhati. Lakini nimshukuru pia makamu mwenyekiti wangu Bwana Ziota Musisa. Tena jana alipotoka kwenye mechi ya nini amepata ajali pale karibu ya Mlimani City, yuko Hindu Mandal. Kama tukipata nafasi tumtembelee. Tukitoka kwenye mechi tuliachana pale nje uwanjani, sababu hii mechi ya juzi ya mwisho, sababu tulipotoka pale nje sisi tulikiamsha pale na vijana wetu, kama mlikuwepo mliona. Baada ya kuamsha pale tukaagana. Kuwe mfano wa Harmonize. Harmonize ameinuka akazunguka uwanjani tena kifua wazi.
Ninataja kifua wazi kwa sababu najua ni namna gani. Mimi hata kuna watu waliwahi kumfuata mama yenu kule nyumbani kwangu, mke wangu. Wanamwambia kwa nini unamruhusu bwana anakwenda kwenye mpira? Kwa sababu mimi hamwezi kuniona nakaa VIP. Nakaa pale kwa pale tunapiga kelele. Kwa nini unamruhusu bwana anakaa pale bwana? Huu ni uhuni. Bahati nzuri mama yenu muelewa, akamwambia mimi nimempenda. Harmonize hakujali sijui kaoa mzungu sijui kaoa nani, alivua shati akazunguka uwanja mzima. Ningependa wengine wote wenye majina makubwa, wenye nini, wao nao wachukue aina hiyo ya ushangiliaji, waihamasishe jamii. Huyo Diamond sijui Kiba sijui nani, sijui vizuri jamaa mtanisamehe, wote kwa pamoja, na hata wa kike sijui Nandy, kuna anaitwa Nandy, waje, sijui Nandy, kuna anaitwa Nandy, waje tuhamasishe ili tuweze kushinda.
Yeah.
Lakini wananchi wote wa Tanzania wote waliokuja pale, kulikuwa na vibe ya ajabu kabisa, tofauti na miaka mingine na mechi zingine zilizopita. Naomba tuendeleze hilo ili tuweze kuinua mpira wetu. Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe. Mpira wa Tanzania utainuliwa na sisi Watanzania. Msitegemee kwamba tutakuja sijui nani kutoka wapi aje tuinulie mpira wetu. Naomba niseme hayo machache. Asanteni sana. Sio machache? Haya, naomba niseme hayo mengi. Naomba niseme hayo mengi na washukuruni sana. Hii ni katika ujumla wa kushukuru. Asanteni sana.